PraiseZion.com.
Pumziko. Na kwetu sisi sabato yetu ni Yesu Kristo. Tunapata pumziko kupitia Yesu Kristo. Kazi aliyoifanya Yesu Kristo pale msalabani ndiyo inatupa sisi pumziko. Kwa hiyo sisi hatuendi tena kwa matendo ya sheria kama ambazo walikuwa wakizifuata wana wa Israeli. Wao walikuwa wanaenda kwa sheria kwamba walikuwa wamewekewa, kwa sababu Mungu aliona hii ni alama ya pekee ambayo inaweza ikawafanya wao wakaonyesha ule ukaribu wao na Mungu, wakaonyesha ile heshima yao ya kuheshimu siku ya saba. Lakini sisi tunaye sabato wetu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anaishi ndani yetu kupitia neno. Tunaye kila siku, tuko naye. Na kwa sababu yeye ni pumziko, wewe unalo pumziko, unalo liko ndani yako. Pumziko linaishi ndani yako. Yesu Kristo anaishi ndani yako. Kwa hivyo sisi kinachotupasa kufanya ni kuhakikisha kwamba katika yote tunayoyafanya tutambue kwamba pumziko liko ndani yetu. Yesu Kristo yuko ndani yetu, na yote tunayoyafanya tuyafanye katika yeye. Tuyatambue kwamba yote tunayaweza katika yeye, tunayafanikiwa yote katika yeye. Kwa hiyo pumziko, wewe unatakiwa kufanya kila kitu ukikikabidhi kwa Mungu. Mkabidhi Bwana njia zako zote, naye atayanyosha mapito yako. Kwa hiyo unapokuwa umemwamini yeye na kukabidhi njia zako zote, ile kutambua tu kwamba mimi ninaweza yote katika yeye nitiaye nguvu. Ile hali ya kutambua kwamba kila kitu changu kinafanikiwa kwa sababu ninaye Yesu Kristo ndani, hapo umetambua nguvu ya pumziko, umetambua kazi ya msalaba, umetambua kazi aliyofanya Yesu Kristo. Kwa hiyo umeacha mahangaiko yako, maana yeye ndiye mbeba mizigo. Anasema njooni ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo unapokuwa umempokea Yesu Kristo, umepokea pumziko. Taabu zote yeye alishazichukua akaziweka katika msalaba, wewe umepokea pumziko. Udhaifu wote alichukua akaweka katika msalaba, wewe ukapokea nguvu. Umaskini wote alishachukua akaweka katika msalaba, wewe ukapokea utajiri. Alichukua magonjwa yote akaweka katika msalaba, wewe ukapokea kupona, ukapokea uponyaji. Kwa hiyo unapokuwa kwamba umetambua kwamba kwa kuwa na Yesu Kristo mimi sitembei tena katika laana, natembea katika baraka. Kwa kuwa na Yesu Kristo mimi sitembei tena katika umaskini, natembea katika utajiri. Haijalishi hali yako ikoje, haijalishi unajisikiaje katika mazingira yako. Cha msingi kwanza utambue nguvu iliyo ndani yako, utambue nguvu ya pumziko ndani yako. Ukishaitambua nguvu ya pumziko na kuishi, utaanza kuona kitu kimoja baada ya kingine kinaanza kutokea kwa sababu ya ile nguvu unayoitambua ndani yako. Amina. Hiyo nguvu ukiitambua ndani yako, vitu vingine havina namna, vinabidi tu vialign, vinabidi viendane na moyo wako unachokiamini. Mazingira yako yanaathiriwa na imani yako. Unachokiamini ndani yako kina nguvu ya kuathiri mazingira ya nje ya kwako. Sio unachokiamini mtu mwingine, unachokiamini wewe. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa unachokiona nafsini mwako, kama nafsini mwako unaona pumziko, utaliona hata katika mwili. Kama nafsini mwako unaona utulivu, utaona utulivu hata katika mwili. Kama nafsini mwako unaona kwamba una nguvu, utaona unatiwa nguvu hata katika mwili. Kama nafsini mwako unaona uponyaji, utauona huo uponyaji hata katika mwili wako. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kuna nguvu sana, unaona nini ndani? Unatambua nguvu gani ndani yako? Kama unatambua kwamba ndani yako iko nguvu ya msalaba, iko nguvu ya pumziko inayotenda kazi, yuko Roho uzima anayetenda kazi ndani yako. Ukitambua hivyo na ukiamini hivyo na ukitembea hivyo, mazingira yako hayana budi kuendana na unachokiamini. Iko nguvu ya jinsi unavyoona ndani yako. Ukiona kifo, utatembea katika roho ya mauti. Ukiona uzima, utatembea katika uzima. Kwa hiyo angalia sana unavyoona nafsini mwako. Amina watu wa Mungu. Angalia sana unavyoona nafsini mwako. Wewe ukishatambua hivyo kwamba pumziko liko ndani Iliamua kwamba siku ya Bwana sisi ni Jumapili, tutakuwa tunampa Bwana siku ya Jumapili. Lakini pia wewe kama Mkristo unatakiwa wakati wote uwe na ushirika na Mungu. Wakati wote moyo wako upatikane kwa ajili ya Bwana. Mawazo yako yapatikane kwa ajili ya Bwana. Nguvu zako zipatikane katika Bwana. Yaani wakati wote ujijue kwamba wewe uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yako. Amina, mtu wa Mungu. Kwa hiyo wewe hauendi wewe kama ulivyo, lakini unatembea wewe, lakini ndani yako yuko Kristo na wewe pia uko ndani ya Kristo. Biblia inasema kwamba ukizishika amri zangu na kuzitii na kuzitenda, anasema mimi na Baba yangu tutakuja na kufanya makao ndani yako. Tunapoenda kuzishika amri za Mungu, tunapoenda kutenda maagizo ya Mungu, Yesu Kristo na Baba wanafanya makao ndani yetu. Kwa hiyo wewe wakati wote maisha yako yakawe maisha ya ibada. Unafanyaje maisha ya ibada? Sio kwamba kila wakati wewe umekaa unaomba kwa sauti ya nini? Ile hali yako ya moyo iwe katika hali ya ibada. Hali yako ya moyo iwe katika hali ya kutambua uwezo wa Mungu, ya kutambua ukuu wa Mungu, ya kutambua kwamba wewe kila kitu unaweza kwa sababu unaye Kristo ndani yako. Kwa hiyo ukiwa unatembea katika hali hiyo, hiyo tayari ni uthibitisho kwamba ndani yako kuna pumziko. Ni uthibitisho kwamba wewe Sabato inaishi ndani yako. Sabato kwako sio siku. Sabato kwako kama kusema ni hali ya moyo, hali ya pumziko ndani ya moyo wako, ambaye pumziko ni Yesu Kristo ambaye yuko ndani yako. Amina. Kuna watu mpaka leo wanaabudu siku kwa sababu wao wanafuata agano la kale, lakini sisi hatuendeshi tena kwa matendo ya sheria. Sisi tunachokifanya tunakifanya kwa imani katika Kristo Yesu. Haya matendo Mungu yanatusaidia kuobserve, yanatusaidia sisi kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaweza kutembea namna gani tutembee na kuwa na ushirika na Mungu. Lakini chochote tunachokifanya, hata kama tunakifanya kwa matendo, ni lazima pia kiambatanishwe na imani. Kwetu sisi Agano Jipya, imani ina nguvu. Ndio maana kwa sisi hakuna dhambi kubwa kama kutokumwamini mwana wa Mungu aliyekuokoa. Hakuna dhambi kubwa kama hiyo. Kutokuamini uwezo wa Mungu, kutokuamini nguvu za Mungu, kutokuamini kwamba yaani chochote kama neno la Mungu limesema. Imani ndio inatufanya sisi tuwe wana wa Mungu. Kwa hiyo kile tunachokifanya tufanya kwa imani. Wenzetu sisi hawa walikuwa wanaenda kwa matendo ya sheria, kwa vitendo. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawapa sheria hizi na matendo haya ili waweze kuonyesha ile loyalty yao kwa Mungu, waweze kuonyesha ule ukaribu wao na Mungu. Bila asingewekea siku kama hizi, Mungu asingejua kwamba sasa hawa wanafanya, kwa sababu wao walikuwa bado hawajaletewa Yesu Kristo. Wanakondoo walikuwa bado hawajachinjwa kwa ajili yao. Lakini sisi mwanakondoo alishachinjwa kwa ajili yetu, Yesu Kristo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie imani asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo imani yetu kwa Mungu ndio inatufanya tusipotee, ndio inatufanya tuwe na uzima, ndio inatufanya tutoke tuingie tukiwa tuko sawa. Imani yetu kwa Mungu. Amina. Lakini katika sura hii pia tunajifunza sifa za matoleo. Tunaona hapa kwanza Biblia inasema kwamba tumheshimu Mungu kwa mali zetu, kwa nguvu zetu, kwa roho zetu, kwa akili zetu. Kwa hiyo aina za sadaka ambazo tunaweza tukaona kwamba ni namna gani tunaweza tukajitoa kwa Mungu. Tunaweza tukajitoa kwa Mungu kwa namna ya muda wetu ambao tunampa Mungu. Tunaweza tukajitoa kwa Mungu kwa namna ya mali zetu ambazo tunampa Mungu au tunafanya kazi ya Mungu, mali yetu kwa namna yote ile, ambapo mali yako inashiriki kufanya kazi ya Mungu, hiyo ni namna ya kujitoa kwa Mungu. Unaweza ukajitoa kwa Mungu kwa namna ya nguvu zako au kwa mwili wako. Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kupendeza mbele za Mungu, iliyo hai. Dhabihu iliyo hai. Unapokuja kufanya kazi ya Mungu nyumbani mwa Bwana, hiyo ni dhabihu iliyo hai. Umejitoa mwili wako, umejitoa nguvu zako, umetoa jasho lako kwa ajili ya kutumikia Mungu, na thawabu inatoka kwa Mungu. Tunaweza tukajitoa pia kwa Mungu kwa roho zetu. Tunakuja tunamwamini Mungu popote tulipo, roho zetu tumezikita kwa Mungu, roho zetu zinamfanyia Mungu ibada. Hatuna kile tunachokiamini isipokuwa tunamwamini Mungu tu. Tunajitoa kwa roho zetu, lakini pia tukajitoa kwa mioyo yetu.
Moyo wako ndio nafsi yako. Moyo wako ni kule akili zako zinapofanyia kazi, ni kule mawazo yako yaliko. Huo ndio moyo wako. Unawaza nini kwa habari ya Mungu? Unafanya maamuzi gani kwa habari ya Mungu? Chochote ambacho moyo wako unawaza kwa habari ya Mungu na ukakitekeleza, hapo unamfanyia Mungu matoleo kwa moyo wako, kwa sababu moyo wako unakuwa uko kwa Mungu. Amina. Angalia uwazaji, kwa sababu tunasema kwamba moyo ni uwanja ambao shetani anautaka, Mungu naye anautaka. Mungu anautumia moyo kwa ajili ya kukubariki, shetani anautumia moyo kwa ajili ya kuleta maangamizo ndani yako. Kwa hiyo angalia sana moyo wako, angalia sana uwazaji. Na mawazo yako yanakuwa sahihi pale ambapo utakuwa umejaza neno la Mungu kwa wingi ndani. Unapojaza neno la Mungu kwa wingi ndani, neno la Mungu linakulazimisha, linakuamuru, linakusababisha uwaze yaliyo mema. Kwa sababu unakuta ndio linaingia, maana lenyewe lina nguvu, linaingia, linapenya mpaka katika nyama, linapenya kwenye mifupa, linapenya hata kuzigawanya nafsi. Kwa hiyo likiwa limejaa kwa wingi, wakati ishu imekuja, kama ni ugomvi umezuka pale, neno la Mungu litakuamuru nini cha kufanya, litakupa hekima ya kufanya, litakupa maarifa ya jinsi ya kutoka katika huo ugomvi uliotoka hapo. Mwisho wa siku utajikuta umetenda vizuri, kwa sababu neno la Mungu liko ndani kwa wingi. Lakini kama una neno, hasira itaamka, mtu wa Mungu utavua shati, utaamua kupigana. Mwisho wa siku mara mkono umevunjika. Adui ameinua hasira, alafu matokeo yake mkono umevunjika. What for? Unakuta wewe ndio umeumia tena. Pale ni adui anakuwa ametumia mawazo yako na maamuzi yako, ametumia moyo wako vibaya. Lakini kama neno la Mungu limejaa kwa wingi, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, utapata hekima ya namna gani ya kuendana na kila hali na kuvuka kwa hekima. Sifa za matoleo ambayo tunayatoa hapo, nilikuwa nasema aina za matoleo tunatoa. Unaweza ukatoa muda, mali, nguvu, roho, moyo, lakini pia akili yako. Unatumiaje ujuzi ulionao? Ujuzi ulionao, kila mtu ana ujuzi hapa mbalimbali. Unautumiaje huo ujuzi kuendeleza kazi ya Mungu, kumtumikia Mungu, kuwasaidia watu wa Mungu, kuisaidia jamii inayokuzunguka? Ujuzi ulionao utumie popote pale ulipo, usiweke kwa ajili yako tu. Mungu amekupa hiyo talent, Mungu amekupa hiyo karama kwa ajili ya kuitumia kwenye mazingira yote ambayo amekuweka, sio kwa ajili yako tu, sio kwa ajili ya familia yako tu. Unatakiwa hiyo karama uitumie ndani ya kanisa, uitumie mtaani kwako, utumie kwa majirani zako, popote ulipo, tumia hiyo karama. Na kwa namna hiyo unakuwa unamtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu sio lazima kupanda hapo madhabahuni, mtu wa Mungu. Inawezekana una karama ya kupika huko mtaani,